Mtazamaji wa Mohab TV. Mohab TV imesafiri kwa umbali wa zaidi ya kilomita 35 kutoka manispaa ya Kahama kuja hadi hapa katika kituo cha afya Ukune. Lengo kubwa ikiwa ni kufahamu kuhusiana na tukio la kijana ambaye aliweza kufanyiwa shambulio na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga ambaye pia ni diwani wa kata ya Ukune, akimtuhumu kwa chanzo cha ajali la gari lake lililotokana na matairi kuishiwa upepo. Na kwa sasa tunakwenda kufanya mahojiano na mama mzazi wa kijana huyo kuweza kufahamu sasa kinagaubaga kuhusiana na tukio hilo. Lakini pia tutapata wasaa kuweza kuzungumza na mganga, lakini pia tutapata wasaa kuweza kuzungumza na wahudumu wa afya kwa maana madaktari pamoja na mganga mfawidhi kuhusiana na jinsi ambavyo alivyompokea kijana huyu, alikuwa katika hali gani. Lakini pia tutapata wasaa kuweza kuzungumza na kijana mwenyewe ambaye ameweza kujeruhika sehemu mbalimbali za mwili wake, akituelezea kwa undani kuhusiana na tukio hilo. Endelea kufuatilia sehemu ya mazungumzo. Habari wakati huu mama?
Nzuri mama.
Pole sana kwa mkasa uliowafika.
Mama yangu, mkasa wenyewe ulinipata jana. Tulilala asubuhi. Asubuhi kufika saa 1 tukaona nyumba yangu, nyumba ya kijana yule imezingirwa na nani? Na yule nani hii Mabara.
Karibu sasa uweze kujitambulisha majina yako mawili, halafu uweze kutujuza kwa undani hali ilikuwaje. Karibu.
Mimi ni Lucia Mabubu, nakaa Busenda. Sasa mimi ni tulilala, kijana alikuwa kwenye harusi. Baada kwenye harusi tukajua kusema wa vijana wanacheza tu kwenye harusi huko, tukalala mpaka asubuhi. Baada mie nikaamka asubuhi nikaenda chooni. Kutoka chooni nikakuta yule mke wa mjukuu wangu akaniambia, bibi kimbia haraka. Nikasema nikimbie, kumekuwa na nini? Kasema kumekuwa na watu wamekuja wamezingira kwa mjomba. Nikasema kutokana na nini? Hatujui. Hasa nikakuta kijana mmoja na fimbo, alikuwa nani shoka ilikuwa limelegea, kalitoa ndio akachukua ile fimbo. Kwa amesimama, nikafika nikamsalimia, akakataa kuitika. Baada ya kukataa kuitika, mimi nikaenda mpaka pale nyumbani waliko mzingira mwanangu. Kasema jamani ni nini? Kamkuta yeye Mabara, nikamshika hiyo nani kanzu yake, nikasema we baba ni nini sasa? Mwanao ameharibu gari langu. Ameharibu wapi jamani mwanangu? Wamemtoa sasa humo ndani, alikuwa amelala. Alikuwa hana nguo, shati, alikuwa na suruali tu. Ndio kidogo ndio nani wakamshika, ndio Mabara akamshika hivi, akaanza kumkokota kumpeleka huko, ilikuwa gari yake ingine. Na mie nikafuata. Baada ya kufuata nafika na karibia, yeye Mabara akang'oa gari yake, nikataka kuishika ile gari ikaniangusha, hiyo gari ikaondoka ikaenda. Tukasema jamani mwanangu ameenda wapi? Nikaanza kulia hapo. Kasema jamani mwanangu amechukuliwa, anakwenda kuuawa jamani, Mabara anakwenda kumuua mwanangu, alitaka kumpiga hapa jamani. Sasa wakawa wananichukua hawa wajukuu zangu wananisimamisha, sina nguvu kidogo, ndio wakanisimamisha, tukaenda nyumbani nalia. Baada ya kulia pale nikasema jamani mwanangu amekufa, amekufa, amekwenda kuuawa na Mabara. Ndio basi nikatoka pale, akaja mtu akasema jamani mfuatilieni. Akasema jamani labda ameenda. Si alisema anampeleka kwa kiongozi huko nani Ushetu, twendeni. Kidogo ndio akatupigia simu mama yangu, akasema jamani mrudi. Yeye kulima amesema hivi, yeye amemwambia mrudishe huyo kijana, huyo mjomba, kwa kuwa huyo mjomba ndio anamkalia nani, nani anakaa kwa mama yangu, kwa bibi, kwa mama yake ndio anamwangalia maisha yoyote. Mrudisheni kama mnataka hivyo, au nani mnaweza kumpeleka kwa kiongozi. Sasa nyie mnamchukua tu hivi hivi, mrudisheni. Ndio yeye akakubali Mabara, ndio tukarudi. Tukarudi mpaka kwa mtendaji pale, kamkuta Mabara yuko hapa kwa mtendaji. Tukawa ndani hii mimi na mtendaji wa kijiji, huyo ndio mtendaji wetu, na mtendaji wa kata. Ndio Mabara, yuyo Mabara mwenyewe akaanza kuongea kusema huyu ndio alitoa upepo kwenye gari yangu, amekuwa damu tupu, hata kusema ameshindwa. Nikaanza kulia. Mabara akaanza kunitukana matusi ya mwenye nguo, anasema naweza kukupiga. Nikasema wewe nipige tu. Kasema wewe mpumbavu, una akili, unalinga nini? Kanyumba kao ka slope kabaya kabaya yako unaweza kunilingia gari yangu wewe, unaweza kwenda kuitengeneza hili pumbavu pumbavu litoto lako hili.
Nikasema jamani mwanangu, nikanyamaza. Sasa nikaanza kulia tu. Kasema litoweni hii pumbavu ili naweza kulipiga kabisa mimi hili shenzi kabisa. Kwa matusi ya mwenye nguo kabisa vile vile matusi, nasikitika nasema jamani, huyo kijana huyo mjukuu wangu ndio akanichukua kunisimamisha, tukatoka kidogo nikakaa pale mlangoni. Ndio nikabaki kwa naangalia matusi yake anavyonitukana huyo Mabala. Anaambia hili lishenzi hili lina mali. Unalinga nini? Toa hayo nani maafisi yako humo ndani. Mimi ni mchawi. Kama unataka uchawi, leta uchawi wako. Nikasema baba, mie sina uchawi. Unalinga nini? Una hela na wewe? Nyumba yenyewe ni ka slope na wewe unalingia hiyo. Basi baba yangu hapo akaanza kuchambua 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 kidogo, akasema, wakaniambia wale nani mwenyekiti wetu, mama we nyamaza tu. Anasema wewe ukianza kunijibisha nitalipeleka kulisondeka ili toto lako hili. Sasa mwanangu jamani, mmemua. Tumeliua wapi hili lizima? Nikasema jamani mwanangu mmemua. Anasema lizima tutakupiga na wewe mama yake. Akasema haya baba, nikanyamaza. Hapo amenitukana akashambulia we, akanitukana we. Basi baada ya kunitukana hapo ndio akasema, akatoa hela sijui ya nini, sijui akampa nani sijui. Ndio akakaa hapo, ndio akachukua barua kwa mtendaji sijui ya kupeleka wapi, anajua mwenyewe. Mke wake akatoka kula analia. Anasema wewe mke wa Mabala, mke wa diwani, unakuja kulia hapa mtu. Wewe acha huyo mtu. Wakajaa sasa watu. Kasema jamani, nyinyi unafanya hivyo, sio ungempeleka kwenye ngazi ya serikali. Sasa huyo kijana unataka kumuua, mwachie. Ndio akafanyaje? Ndio mke wake akafuata mama mkwe wake yule baba yake. Akasema huyu mwanao anataka kuua mtu hapa. Ndio akaja sasa yule baba yake. Ndio akamwambia wewe mwachie huyu kijana. Ndio akamfungua kamba shingoni, ndio akamchukua, ndio akamsukumiza mwenye gari.
Hili ni nini ombi lako kwa serikali kuhusiana na baadhi ya viongozi ambao wanakuwa ni kama wananyanyasa ama kuwagandamiza wananchi wenye hali ya kawaida?
Mimi baba, kwa kweli mimi ni mzee wa CCM, nimenyanyaswa na kiongozi wetu, na mimi naomba nani mkuu wa wilaya unisaidie. Mimi ni mzee, sina chochote. Amekuja kunitukana kunifanya nini? Mimi naomba nani hii msaada wenu mnisaidie, kwa kutokana mimi nimenyanyaswa sana na kupigiwa kwangu yule nani kiongozi wetu kuja kunizingia kwangu, na mie ni mzee na sisi ndio tunategemea sisi wazee wazee sisi CCM ndio tunaitegemea sisi. Leo hii ndio inakuja kunyanyaswa, kupigwa hapo, kutukana matusi ya mwenye nguo. Mimi naomba na mie nisaidiwe.
Mimi ni Vincent Mapula, ni mwananchi wa Busenda, ni kama tu raia hapo hapo Busenda. Sasa tukio jinsi lilivyokuwa, tulikuwa kwenye harusi kwa mzee Shilima pale pale Busenda. Sasa ilivyotokea, ilikuwa usiku pale, watu tunacheza, tunasherehekea ile sherehe, umeona. Baadaye mimi nilitoka mapema nikaenda kulala, ila kwa taarifa tulizozipata asubuhi kwamba usiku ule kumbe diwani alikuja, diwani wetu wa kata ya Chona
Ambaye ni nani?
Mabala Mlolwa. Alivyokuja pale, alikuja na yeye kwenye sherehe. Baada ya kukaa pale ile usiku, jinsi taarifa nilizozipata kwa ule usiku, sababu mimi niliondoka mapema pale kwenye sherehe pale usiku. Alivyokuja pale akajumuika na mwenye nyumba, akaanza kunywa pombe pale, na yule Mabala alikuwa na watu wake, alikuwa na vijana kama watano hivi ambao walikuwepo pale walikuwa naye kwenye gari walipofika pale kwenye sherehe. Amekaa pale wamekunywa pombe, na mjomba wangu naye alikuwepo wapi pale kwenye sherehe. Taarifa jinsi nilivyozipata sasa kwamba baadaye mjomba aliondoka akaenda wapi? Kaenda kulala. Ndio ilipofika saa 11 alfajiri, Mabala huyu diwani wetu akawasha gari kwenda wapi? Kwenda nyumbani na vijana wake. Wametoka pale Busenda wakapita mpaka Chona, wakaelekea, alikuwa anaenda kwake ni Nhimbo. Aliposogea sasa, alipopita pale Chona, alipoteremka kidogo, ndio alipokuwa anadai yeye kwamba gari iliyumba, alivyoyumba gari akadondoka, gari ikabilingita. Baada ya pale akaagiza tena gari nyingine kutoka nyumbani, ndio akarudi tena kwenye ile sherehe.
Mzee Mangi pale Busenda. Wakaja wakamuuliza kijana mmoja kwa anaitwa mmoja Juma Mgalula. Akawaambia, wakamuulizia kwamba tunahisi kuna mtu alikuwa anatembea tembea karibu na gari la mheshimiwa. Ndo wakamtaja, labda inawezekana nani? Mashaka James. Yuko wapi huyo Mashaka James? Ndo huyo kijana sasa akawabeba wale vijana wa yule diwani Mabala na Mabala mwenyewe, ndo wakaelekea wapi? Wakaelekea nyumbani kwa mjomba wangu na kwa bibi yangu pale. Baada ya kufika pale, yule kijana akaingia mle ndani kama kumwamsha tu kama mtu ambaye anayejuana naye. Lakini alipotoka mjomba ndo akakutana na watu pale. Walipokutana na watu ndo akaanza kumtuhumu sasa, wewe umetusababisha ajali, ulikuwa unataka tufe. Ndo akaanza kumkamata kamata hapo, akawa anataka kumpiga. Ndo akaenda, ndo akaanza kumbeba sasa, kumpeleka tena kwenye sherehe, kwa sababu gari waliipaki kule kule kwenye sherehe. Ndo akamtoa sasa yule mjomba wangu kumpeleka kwenye lile gari. Ndo na bibi wakawapo sasa, tukawa tunashangaa sasa kwa nini anakamatwa? Kwa nini asitoe hata taarifa hata kwa mwenyekiti kwamba mimi nimefanywa hivi? Wakafanya uchunguzi au wakatoa taarifa polisi, wakaja polisi wakafanya uchunguzi wa swala lile kwamba amesababishiwa ajali mheshimiwa yule Mabala. Lakini aliamua yeye mwenyewe tu kuja kumchukua. Tukaanza kufuatia kwa nyuma sasa mpaka wakamfikisha kwenye gari, wakampakiza kwenye gari na vijana wake wakaondoka.
Pia kijana aliyefanyiwa ukatili huo na mwenyekiti wa CCM mkoani Shinyanga Mabala Mlolwa anasimulia.
Mashaka James Yumba. Siku ya tukio tulikuwa kwanza kwenye harusi. Nikaa kwenye harusi pale kama mida saa 5 hivi. Kaanza kupiga mziki wale wa mwenye mji anahitajika atolewa pesa zawadi. Mimi nikatoa kama 5,000. Unaona? Wazee wenye zengo nikatoa buku. Wale wasindikizaji nikatoa buku. Kwa baada ya hapo tukaendelea kucheza mziki. Tumecheza mziki, tumecheza mziki, tumecheza mziki mpaka kwenye saa 8 na 8:30, kama saa 8:30, 9 kasoro dogo Mheshimiwa Mabala akawa amefika. Kufika pale na akaendelea na harakati ya kutoa zawadi kwa mama mwenye mji na baba mwenye mji, wazee wa Nzengo, unaona. Baada ya hapo akaendelea, akatoka pale akazunguka kule nyuma ya nyumba ya baba mwenye mji. Wakakaa akaendelea kunywa pombe, kunywa pombe, kunywa pombe, kunywa pombe. Sisi tuko huko nyuma sasa. Nacheza mziki tu. Cheza mziki nikawa kama nimepigiwa simu. Nikae pembeni ya mziki niongea na simu. Gari yake iko kama pembeni, mimi niko kama hapa. Akaja kama mpambe wake, akaniambia mwanangu usisogee kwenye gari ya mheshimiwa. Nikamwambia mimi kwenye gari ya mheshimiwa siwezi kusogea, nikafanya nini? Unaona? Na mheshimiwa mimi namfahamu na mheshimu, sasa nitaenda kufanya nini? Siwezi kusema nitaharibu au nitafanya nini. Mheshimiwa Mabala. Mabala Mlolwa. Unaona? Baada ya hapo nikaendelea na harakati zangu. Endelea na harakati zangu. Tumecheza muziki, tumeendelea tu kuongea na simu, baadaye nikarudi endelea na masuala ya kucheza muziki, baadaye kama kwenye saa 10 naona kidogo mheshimiwa akatoka. Kaja na pambe wake wote, akaingia kwenye gari. Kuingia kwenye gari akatoka mama mmoja hivi. Kuja mama mmoja akachungulia kwanza mlango wa kwanza kule. Kwa mpambe akaongea ongea naye, hajalizika, akazunguka kaongea na mheshimiwa, kuongea na mheshimiwa akamalizana. Sijui alichoongea na zungumza ni nini.
Wakiwa wamo ndani ya gari.
Kwa huku walikuwa wanazungumzia nini? Kidogo hapo mheshimiwa akarudi reverse na gari yake. Kutoka pale akageuza gari akaondoka wapi? Kwenda nyumbani kulala. Katuacha sisi tuko pale kwenye harusi ile tunacheza muziki. Baada hapo kwenye saa 11, naangalia sasa kwenye saa 11 kama na dakika na robo hivi, nikaona muda umeshaenda na sisi tumeshapangiwa kwenda kuchinja nyama. Naona kocha msingi hapa nifanyaje? Niondoke nyumbani nikalale, nitachelewa. Kweli nikaondoka nyumbani, sina lile wala hili, najua kwamba mimi nina amani, sina mgomvi na mtu, sina ugomvi na mtu yote. Ikabidi niondoke kweli, nikaenda kulala mpaka saa asubuhi saa 12. Saa 12 mpaka saa 1 nasikia mlango wangu unagongwa. Naitwa jina langu, Mashaka, Mashaka. Kaambia mimi sijasikia kwa sababu kwamba nasikia tu kwa mbali, ni nani? Kidogo nimesikia mlango umekanyagwa. Naona Mashaka amka. Naona kuna jamaa mmoja akaniita. Kaambia fresh mwanangu, vipi tumekuwa tumechelewa sana kwenda kuchinja ng'ombe. Kaambia hamna, amka tu mara moja. Kwa amka kweli katoka. Sijavaa t-shirt na jeans tu. Nafika pale mlangoni nikakuta watu kibao walikuwa kama 10 hivi. Kwa hesabu ya haraka, lakini walikuwa zaidi ya hapo. Sasa siwezi mimi kuwajua kwa sababu nishashikwa. Saa 1 asubuhi. Mama yupo, walikuwepo pale nyumbani, masista, Wanani wa mama, wanani wa mjomba wangu mimi walikuwepo. Kwa hiyo watoto, yani watu wote aliona. Baada ya hapo mimi akabidi wamenikamata na bila t-shirt sijavaa, nikaomba nahitaji nguo ni ya ndani nivae. Kwa jamaa akarudi ya nje t-shirt, akarudi kuikimbilia t-shirt yangu akaileta, nikaivaa. Sasa baada ya kuivaa t-shirt nilikuwa nasikia mheshimiwa anaongea maneno mengine kwamba umetumwa na Chadema kunihujumu mimi. Nikamwambia mzee, mimi masuala ya Chadema hayanihusu kwa sababu kwanza kadi yangu ya kupiga kura nimeiandikisha Dar es Salaam. Nilijaribu mwaka 2021 kuja kwenda kupiga kura ya urais na madiwani na wabunge, wakaniambia wewe uruhusiwi, unatakiwa ukapigie kura kule ulikojiandikisha. Nikamwambia basi sawa. Sasa masuala mengine ya kuja si kurudia matokeo ya udiwani ya kufanya nini, mimi sijahusika na kwenda kupiga kura, zaidi ya kuhamasisha tu, kwa sababu mimi ni CCM, na hamasisha tu vijana kwamba nyinyi kapigeni kura CCM, hao wengine Chadema mtakuwa mnapoteza muda wenu. Lakini siku hiyo anamuelezea mheshimiwa, ananiambia hamna, mimi nimesikia story zako, nakaa na mheshimiwa, naona mheshimiwa Mohamed Asmani mtu wa Chadema, nakwambia sijawahi kwanza kukaa tu ile dakika 5 na Mohamed, sijawahi. Uliza senta nzima. Hamna, wewe utajua tu leo, usinasikia unakaa hata pembeni kuvuta bange si nini. Nikamwambia mheshimiwa, maneno mengine utakuwa unasikia tu, lakini si kweli. Unaona bwana, hamna, twende. Ananiburuza sasa. Paka kwenye harusi ile asubuhi saa 1, gari kwa paki pembeni ya harusi hapo pembeni hapa. Akaniingiza kwenye gari akaniambia nikae kwenye buti la gari. Kunichukua na kunipeleka mpaka Kilalamvi. Kuna sehemu inaitwa Kilalamvi, unafika Cholo naingia hivi. Kilalamvi na kweli nikafika kwenye gari yake iliyopata ajali. Sijaonyeshwa hata sehemu kwamba nimeweka misumari sijui wapi ya kuhujumu gari yake. Nimeshuka tu kule chini, nimepigwa mtama, kwanza kupigwa mafimbo, pigwa sana kwamba kuna mtu jana nilimpiga. Sasa mimi sikumbuki chochote mbele ya polisi. Iboja pale. Sikumbuki chochote. Sasa mpaka sasa kuniambia hivyo, basi mimi kutokana na mimi mheshimiwa nimekubali nifanyaje, nimtibie gharama zote, tutakaa tuzungumze tufanyaje, nilipe zote zilizotumia, afu mimi naomba nisamee. Naona kijana wangu na najua familia yangu na ni mama yangu, naona bwana anahitaji mama, kama naomba nisamee mwanao. Akaingia mfukoni mama akashika hata 50,000 ya mbuzi, kanunua hata kitenge nje nikufunge. Naona kama mimi nimekiri mwanao nilichokikosea, nashukuru Mungu. Yaani nikampa tu kwamba kwa tena kampa kule kule polisi pembeni, tuenda kukaa kama familia, kwamba tunakuomba tu kwa toe jazba, mimi mwanao niko kama nilikukosea kweli nisamee, lakini mimi sikumbuki mama nilichokifanya, na mimi najua kwamba mimi nimeondoka, sina ugomvi na mtu yoyote, anasema mheshimiwa Mabala. Sasa mama naye ana kinyongo kwa sababu najua ni mzee. Unaona, akasema basi sawa. Unaona, kwa sababu kama kitu kimefanyaje, kimepita, basi fanyaje, kimepita tu. Tumekaa kule, tumemaliza, tumeenda pale tumeomba siku 7, akatuguza. Yeye mwenyewe alisema mzee mheshimiwa Mabala kwamba tunaomba siku 7 akaangalia afya yake, tuangalie inavyokuwa, kama itaendelea nitafanyaje, nitaendelea kumgharamia. Sasa tumekaa siku 7, siku 7 tumekaa kwanza siku 5. Siku ya 6 ikabidi kaja mwenyekiti wa kijiji akaomba nipeleke wapi Kahama. Nikafanya check up mwili mzima, nikaangalia kwamba labda kuna sehemu gani na maumivu, na mimi nikasema, nikaenda pale kule wakanipima, wakaniambia, wanaangalia, kapima, wakaniambia bwana, wewe una maumivu sehemu nyingine, sasa imebaki ni maumivu tu ya fimbo ulivyopigwa kwenye joint tu mkote, ni maumivu tu ya jinsi ulivyopigwa, lakini mwili, mbavu, nini kila kitu, moyo nini, unapitisha hewa kama kawaida. Kwa hiyo wewe uko salama, maumivu tu ndio yanakusumbua wewe. Kaambia basi sawa.
Christina Jacob Kulima, niko Shinyanga. Siku hiyo ya tukio ilikuwa asubuhi saa 2. Nikapigiwa simu na mdogo wangu akaniambia, dada, wanalia pale nyumbani wote, mama yangu, dada yangu, wote wanalia. Nikaambia kuna nini? Msiba? Hapana. Nani, Mashaka ametekwa. Ametekwa? Ametekwa na nani? Wakasema amekuja hapa diwani Mabala na amekuja na vijana. Wamekuja wamegonga mlango wakaamka, yuko tu kifua wazi. Akasema kuna nini? Wakamwambia twende twende. Wakamchukua mpaka kwenye gari, wakaenda kumweka kwenye buti. Mimi nikamwambia amefanyaje? Mimi mdogo wangu akaniambia wanasema kwamba ameitoa pancha tairi ya mheshimiwa Mabala. Nikasema kweli? Sasa amewekwa nyuma ya buti. Mimi kwa kweli nilipaniki.
Nikakimbia, kuna mtoto wangu alikuwa amekuja, ni mtendaji wa Isaka. Nikamwambia kaka, nani mwanangu, yaani mimi nimeambiwa Mabala ameenda kumteka kaka yangu pale nyumbani, sasa tunafanyaje? Akasema ni kweli. Akasema na mimi bibi kanipigia simu analia. Nikamwambia hivi, kwa usalama huyu kijana, tafuta namba ya mheshimiwa Mabala, tukishampata tumpigie. Tukafanya jitihada jitihada, tukapata. Tulivyopata akaongea naye, akamwambia mheshimiwa, nasikia kijana huyo umemchukua, umempeleka wapi? Naomba umrudishe, hali sio nzuri ya kijijini hapo. Akasema ha, sio nzuri gani? Nampeleka Ushetu. Ushetu ndio sijui kuna kituo huko. Basi akamwambia basi mrudishe. Akamwambia gari yangu nani atailipa? Akasema mrudishe, tutafanya utafiti, hiyo gari tutairudisha, na kama kuiziba basi tunaomba mrudishe. Mimi nikamwambiaje huyo kijana? Nikamwambia hebu nipe mimi na mimi namba. Akanipa namba, nikapiga nikapiga, akapokea. Nikamwambia mheshimiwa, umemchukua huyo kijana umempeleka wapi? Umefuata protocol? Kwa nini usitafute polisi? Polisi wamchukue wamweke ndani. Umekuja kumteka asubuhi, ni mzima kweli? Ninachokuomba mrudishe akiwa hai, kama amekufa tutapambana. Akasema haya, sasa alivyonifanyia, kwanza naongea na nani? Nikamwambia uhitaji kujua unaongea na nani, isipokuwa naomba mrudishe huyo kijana. Kuna simu zimepigwa kutoka kule Nimbo, wakapiga pale nyumbani kwamba kijana yuko kweli anateswa. Tukasema hivyo, nikamwambia mheshimiwa, naomba mrudishe huyo kijana awe hai. Akasema wewe unaongea nani? Nikamwambia hivi, niko Shinyanga, sitaki ujue nani anaongea, ila nachokuomba mrudishe akiwa hai huyo kijana, maana hujafuata utaratibu, ungetafuta polisi, polisi wakamkamata. Alafu nikamwambia kama ametoa pancha tairi lako unavyodai, ile distance ya kutoka Busenda mpaka Kilalanji ulikopatia ajali, gari lingefika huko? Akaniambia sasa ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Nikasema samahani, naomba mrudishe. Baada ya hapo sisi tukakata simu, tukasemaje tumtafute mtendaji. Nikamtafuta mtendaji wa kata. Nilipompata mtendaji wa kata nikasema, mtendaji, yaani kaka yangu anakufa ambaye ni mdogo wangu, amemchukua amemteka, amemweka kwenye buti, akampeleka kule, hiyo pumzi anaipataje? Mtendaji akasema, sister, usijali, hata mimi nimetumwa na dasi, ni dasi eh? Nifuatilie nione hiyo gari imekuwaje. Sasa hivi ninaelekea pale kwenye tukio la gari. Nikamwambia ukishalipata hiyo gari uniambie ni pancha au limebasti. Basi tukakaa tunasubiri matokeo, na yule kijana naye akawa anasisitiza mrudishe, mrudishe. Akasema sawa, mimi ongea na mtendaji wa kijiji tujue kabisa wakati namrudisha pale ni mkabidhi. Tukampigia nani mwenyekiti wa kijiji, hatukumpata. Baadaye tukampigia mtendaji wa kata, tukamwambia, akapiga yeye mwenyewe kwamba nimerudisha, niko hapa kijijini kwenu. Yule kijana akamwambia mpeleke kule katani, yupo mtendaji wa kata, na wenyewe wameshafika pale, kina mama na wale watoto wa mdogo wangu wakawa wamefika pale kwa mtendaji. Nikamwambia mtendaji, kitendo alichokifanya mheshimiwa Mabala sijakipenda, nasikia amemtesa sana, amempiga. Akasema ndio, niko hapa dada, tuko nao hapa, gari nimeliona kweli kweli limeanguka likapata pancha, likabasti na pancha linao, si limesha basi basi matairi yamesha nani. Akasema tuko nao hapa na ndio bado nachukua, nimeambiwa na dasi nichukue maelezo. Ndio nipo nachukua maelezo ya mheshimiwa Mabala na huyu kijana. Ah, sawa. Nikamwambia uwe serious, ni sensitive issue, hawezi kumfanya kijana huyo namna hiyo. Akasema hamna shida dada, tutakujulisha. Nikakata simu. Baada ya muda tena nikampigia, nikamwambia, nikapigia kwanza vijana, nikamwambia hali yake vipi? Wakaniambia amepigwa sana, hawezi hata kusimama. Kikaniuma sana. Nikamwambia mtendaji, nikampigia, naomba huyo mwandikie barua aende polisi achukue PF3 akatibiwe, hatuwezi kujua ameumiaje na mimi niko mbali. Akasema sawa. Yule kijana akaondoka, akafika pale Busenda, ni dispensary naona. Alipofika pale Yule kijana aliyokuwa pale akasema hii ni issue nyingine ya polisi, kwa hiyo aende kwanza kituoni polisi apewe PF3 alafu aende hospitali. Kweli nikawa nawapigia vipi, wanasema tuko njiani, tumeshafika polisi, tumeandikiwa PF3 ndio tunaenda kule. Alipofika hospitali akatibiwa. Alivyotibiwa akasema sasa hivi niko nashonwa, kuna ile sehemu ya hapa nipo nashonwa. Nikasema basi kama unashonwa, wamesemaje? Wamesema nijikaze tu nikapumzike, ili swala tutaliona, kama utazidiwa utarudi. Basi mimi nikasema labda hajaumia sana. Nikawa nimekaa kidogo, tukalala. Asubuhi wananipigia simu, anashindwa kupumua, mwili wote unamuuma. Nikamwambia kama anashindwa kupumua, mwili unamuuma, rudini hospitali. Basi walivyoondoka pale wakaenda kwanza kituoni. Walipotoka kituoni wakasema bado anaumwa. Pale kituoni wakamwambia anaenda hospitali. Alipofika hospitali wakamlaza. Walivyomlaza wakasemaje sasa wamchunguze kila kitu, anaumwa kweli kile kipigo, na wakaandika malaria, ana malaria, MRDT na kipimo MRDT.
Kipigo hawakuandika. Kipigo.
Kipigo waliandika, maanake mimi ilibidi nimhoji daktari, nikamwambia daktari, nasikia mmeandika tu malaria, mmecheki MRDT ni positive, sasa nani hii inakuwaje kupigwa? Akasema kuna diagnosis zote mbili, za kupigwa na za malaria. Nikasema basi kama ni hivyo sawa, anaweza kama amepigwa na malaria imejitokeza. Nikamwambia hamna shida daktari, endelee.
Hata hivyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga George Kyando alikiri kuwepo kwa tukio hilo.